Nina neno la Mungu kwa ajili yako. Bwana amenipa neno kwa ajili yako. Napenda nikushirikishe neno la Mungu kabla sijakuinua kwenye maombi. Haleluya. Tuko katika mwaka wa urejesho. Amen. Mtumishi wa Mungu kutoka Kibiti, Mchungaji Imani alituanzishia. Haleluya. Maneno ya Mungu yenye nguvu. Nimebarikiwa. Haleluya. Amen. Ninajua wakati mwingine unataka kuangalia jinsi Mungu alivyokuwa na vitu vya ajabu. Mtu wa Mungu anasimama hapa, haoni na macho kama wewe unavyoona, lakini bado anakushushia neno la Mungu lenye nguvu. Haleluya. Mimi nimebarikiwa. Kama na wewe umebarikiwa, mpe Yesu makofi ya nguvu. Oh yes. Mwambie jirani yako umekamilika viungo vyote wewe. Lakini vipi kwa ajili ya Bwana? Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. Nikurudishe kwenye neno la Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari kuanzia wa 36. Matendo ya Mitume sura ya 9 kuanzia mstari wa 36. Biblia inasema maneno haya: na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Paa sio paa la nyumba hapa. Paa hapa maana yake ni swala, swala. Kuna watu wanajua swala, eh? Kiingereza tunaita antelope. Haleluya. Kwa hiyo paa hapa haimaanishi paa la nyumba, inamaanisha swala, swala, yule mnyama yule anaitwa swala. Amen. Antelope. Amen. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani. Wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwa pamoja nao. Petro akawatoa nje wote, akapiga magoti akaomba, kisha akaelekea yule maiti akanena, Tabitha, ondoka. Naye akafumbua macho yake, na alipomwona Petro akajiinua akaketi. Akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, wakamweka mbele yao hali yu hai. Ikajulikana katika mji mzima wa Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Basi Petro akakaa siku kadhaa wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Nikuchukue katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Anyway, nikurudisha tu katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9 ambayo tumesoma, na sura ile ya 9 mstari wa 36 mpaka ule mstari wa 45, 43. Biblia inazungumza habari za mwanamke mmoja ambaye amekuwa akiitwa kwa jina la Dorcas au Tabitha. Ukijaribu kuangalia kidogo ufafanuzi, wanasema hivi kwamba jina Tabitha linatokana na neno au na kabila au na kabila au na nchi ya Ashuru, na maana yake ni paha, ikimaanisha maana ile ile katika neno lile la Dorcas ambayo ni neno la Kiyunani. Kwa hiyo neno la Kiyunani ni Dorcas na neno la Kiashuru ni Tabitha, lakini maana ya majina haya yote mawili ni moja ile ile, ikimaanisha paa. Sasa paa haimaanisha kwamba paa la nyumba, linamaanisha swala, swala, yakimaanisha kwamba katika miaka ile ya nyuma walikuwa wanapenda sana kuwapa watu majina kutokana na vitu vizuri ambavyo wamekuwa wakiviona. Kwa hiyo walikuwa wanamfananisha Uzuri wa huyu mama au huyu dada mrembo ambaye alikuwa anaitwa Tabitha Papa, walikuwa wanamfananisha na swara. Watu wengi hapa wanajua swara, wengine wanapita katika mbuga za wanyama kule Mikumi wanawaona swara, jinsi walivyokuwa warembo, walivyokuwa wazuri. Kwa hiyo neno la huyu mama akiitwa Tabitha au Dorcas lilikuwa linamaanisha swara. Bwana Yesu asifiwe sana. Siko huko maana yangu, lakini kidogo tu niseme umuhimu tu, inatuonyesha jinsi gani majina yalivyokuwa na umuhimu katika maisha yetu. Haleluya. Vile jina lako ambavyo lilivyo ndivyo vile ambavyo litapelekea na wewe pia uwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini huko siko niliko leo, niliko kichwa changu cha somo kinasema, kichwa cha somo kinasema chanzo kilichofichika cha urejesho. Biblia inazungumza habari za huyu mwanamke au huyu mama ambaye anaitwa Dorcas. Na Biblia inasema vizuri kabisa ya kwamba Dorcas, haleluya, Dorcas alikuwa ni mwanamama mmoja ambaye aliishi katika sehemu ile ya Israeli miaka hiyo ya nyuma. Na Biblia inasema jinsi gani ambavyo Mungu alimtendea urejesho huyu mama. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anaishi na wanawake ambao ni wajane, na huyu mama alikuwa anafanya kazi ya kushona nguo, Kazi yake ilikuwa ni ya kushona nguo, na si tu kushona nguo, lakini pia alikuwa na huduma ya kuwakarimu wajane na watu wengine. Kazi yake aliyokuwa anafanya ni ya ushonaji wa nguo. Huko mahali hapa mimi sijui kazi yako unayofanya, lakini inawezekana huko hapa kazi yako ni ya duka, inawezekana huko hapa kazi yako ni ya biashara fulani, inawezekana huko mahali hapo umeajiliwa kazini kwako. Lakini huyu mwanamke ambaye alikuwa anaitwa kwa jina la Dorcas, yeye shughuli yake ilikuwa ni kushona nguo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu kazi yake ilikuwa ni kushona nguo, lakini pia alikuwa akiwahudumia kwa kutoa, kwa kuwapa nguo wajane na wamama wengine waliokuwa katika mazingira magumu. Alikuwa anawahudumia, alikuwa anawahudumia, alikuwa anawahudumia, anawapa nguo, anawavalisha, wakawa wanaonekana wako maridadi. Ndio Biblia inavyosema. Siku moja Dorcas akaugua, na baada ya kuugua kwake Biblia inasema ya kwamba akafa. Ndivyo Biblia inavyosema. Biblia inasema na mwanafunzi mmoja alikuwako Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa, na sadaka alizozitoa. Alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka horofani. Wale wamama yatima, wale mama wajane na waliokuwa wanapata msaada kutoka kwa ule mama anaitwa Dorcas, baada ya kufa wale wajane wakamwosha, wakamweka vizuri, alafu akampa, hawakwenda kumzika. Mwambie jirani yako, hawakwenda kumzika. Wakampandisha juu orofani, wakamweka pale kitandani. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakajua ya kwamba kwa daktari imeshindikana, lakini kwa Yesu haijashindikana. Mwambie jirani yako, yako mambo mengi yanaendelea katika maisha yako, hospitali na kwa madaktari imeshindikana, lakini kwa Yesu haijashindikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Walijua ya kwamba hakuna msaada hospitali. Walichokifanya hawakwenda kumzika, kwa sababu wakajua kwamba kaburini hakuna msaada kwa ajili ya huyu mama. Wakampeleka orofani, chumba cha juu, wakamweka kitandani pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Biblia inasema wakamtafuta Petro mtumishi wa Mungu, wakamwambia, Bwana, hebu njoo. Imeshindikana huyu Thabita kumuinua, urejesho tunauhitaji wa uhai wake, lakini uhai wake hauwezi kurejeshwa na daktari, uhai wake hauwezi kurejeshwa na mzimu wa kwao, uhai wake hauwezi kurejeshwa na sisi kina majane, bali uhai wake yuko mtu mmoja tu ambaye anaweza kufanya urejesho kwa huyu mama, naye anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Akasema muiteni Petro, muiteni Petro, kwa Mungu liko jibu. Wamama wakajikusanya. Kumbuka huyu mwanamke Dorcas, Biblia inamtambulisha, nasema mwanafunzi, mwanafunzi wa nani? Ndio Biblia inavyomtambulisha. Maana yake ni kwamba wale wajane wote na wamama wote wale wameokoka, wanampenda Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kwa hiyo kama walikuwa wanakaa na Tabita, si tu kukaa na Tabita kwa ajili ya mavazi na nguo, walikuwa wanakaa pia na Tabita wakifanya fellowship pamoja ya kumwabudu Mungu wao na Mungu wao aliye hai katika maisha yao. Wakakumbuka ya kwamba yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, anaweza akafanya urejesho hapa, anaweza akafanya urejesho. Huyu msimpeleke mochwari, huyu msimpeleke makaburini, huyu tumpeleke kwa Yesu tu peke yake, ndiye anayeweza kurejesha uhai wa huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walijisikia kwamba bado tunahitaji upendo wa huyu mtu, bado tunahitaji msaada wake, hatuwezi kwenda kumzika Bwana, kwani ina maana hakuna msaada mahali popote pale. Nani wakakumbuka? Nani alitoa uhai wa huyu Dorcas? Nani ambaye anapaswa kuingiza uhai? Nani akakumbuka? Yuko Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo jamani, ngojeni, hakuna kumpeleka mochwari wala hakuna kumpeleka makaburini. Hapa tunampeleka kwa Yesu na lazima afufuke tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliposoma haya maneno nikajisikia kuwa mtu mwingine wa tofauti kabisa, nikapata nguvu nyingine ya tofauti, na nikasema hivi, napenda ninene neno hili kwa mtu ambaye mambo yake yamekuwa ya kifa kifa tu, kila akijaribu kufanya kitu hakuna kinachozalika. Nasema sawa, ulishindwa kwa ufahamu wako na kwa akili zako za kawaida, ulishindwa kwa wataalamu wa kibiashara, ulishindwa kwa wataalamu wa kilimo, lakini yuko mmoja anaitwa Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huyo ashindwe jambo lolote, huyo ana uwezo wa kurejesha mambo ambayo yameshindikana. Nataka niongee na mtu kwa dakika chache aliyepotelewa na mtoto wake, ya kwamba siku ya leo mtoto wako anarudi. Haijalishi alipotea miaka 10 iliyopita, nataka nikupe habari njema, alipotea lakini hajafa, yuko hai. Na leo hii Yesu Kristo aliye hai ana sifa moja inaitwa yuko mahali pote. Kule aliko mtoto wako Yesu Kristo yupo, anamuona na anajua alipo. Atamkamata leo kwa mkono wake wa kuume wa haki yake, atamrudisha kwenye familia yako. Nina habari moja njema kwa ajili yako, ya kwamba yuko Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ambaye alitamka kwa neno lake akasema, asiyefanya kazi na asile. Maana yake anakutaka wewe ufanye kazi, anakuwazia yaliyo mema, kwamba lazima upate kazi. Na jioni na mchana wa leo na asubuhi ya leo naongea na huyo mtu asiyekuwa na kazi, kama Mungu wangu aishivyo, katika jina la Yesu unaenda kupata kazi, unakumbukwa na Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Naongea na mtu aliyeibiwa mume. Haleluya. Mume wako hayupo, amechukuliwa na kahaba. Ninazo habari njema kwa ajili yako, kama Mungu aishivyo, katika jina la Yesu.
Mume wako anarudi, na watu watakwenda kushika vichwa na kushangaa kama ni wewe yule yule au sio wewe, maana walishakuzomea sana na wakasema ya kwamba umeshindwa. Mara nyingi nataka kusema hivi, usilie machozi, acha muda uende tu, maana ushuhuda wako unatengenezwa. Ushuhuda wa siku moja hauna nguvu. Ngoja ukae miaka miwili kwanza, ili watu waseme ya kwamba mambo yako yameshindikana na wewe hata ufai, ili Bwana anapokwenda kurejesha wajue ya kwamba hakika Mungu wako aliye hai ana nguvu. Naongea na mtu mchana wa leo ya kwamba umeteseka kwa muda mwingi na hata sasa sura yako ina huzuni nyingi. Bwana anakwenda kugeuza huzuni yako, anaachilia furaha ndani yako, na watajua ya kwamba hakika wewe ni mtoto wa Mungu aliye hai. Naongea na mama yuko mahali hapa, ameteseka sana mpaka amepata ugonjwa wa moyo. Naongea na wewe mchana wa leo, leo unakwenda kupata double miracle. Haleluya, unakwenda kupata muujiza mara mbili. Presha yako ya ugonjwa wa moyo inaondoka na tatizo lako linalokusumbua linakwenda kupata majibu. Sema amena. Ukija kwenye ibada hapa, sihitaji ukae kiunyonge unyonge, kwa sababu tunaye Mungu aliye hai. Hatuongei na sanamu iliyobandikwa ukutani. Sisi Yesu wetu aliye hai yuko mbinguni, amekaa mkono wa kuume wa Mungu Baba aliye hai. Sema amen. Nikwambie, shetani ana mamlaka kunyang'anya pesa zako, maana Mungu amekuita wewe na kuwa mtumishi wa Mungu. Unajua tunatofautiana kwenye huduma. Mimi Mungu amenipa neema ya kukuhubiria neno la Mungu na kukufungulia mlango wa mbinguni, lakini wapo hapa Mungu amewapa huduma za kuhudumia wengine, za kubariki wengine. Haleluya! Kwa nini shetani akuzuie wewe ili mwingine asibarikiwe? Lengo la shetani ni kwamba uendelee kukosa ili yule aendelee kukaa na huzuni. Leo tunavunja hilo kwa jina la Yesu. Pesa zako zote lazima zirudi kwa jina la Yesu. Kama unaamini na unakubaliana na mimi, hebu simama kwa dakika moja, sema yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakasema Petro yuko wapi? Wakasema Petro yuko Yafa, yuko Yafa. Hebu muiteni Petro. Wakajua ya kwamba yuko mtu wa Mungu. Haleluya. Wakamuita Petro. Petro akafika mahali pale. Alipofika pale wakaanza kumpa habari ya Bwana, Petro, tuna mtu wetu wa Mungu hapa ambaye amekuwa akitubariki sana. Haleluya, akituhudumia. Angalia vile nilivyovaa. Mimi nimevaa kwa sababu yake, yeye ndo amenivalisha. Lakini eti amekufa, eti amekufa, eti amekufa. Petro akasema ya kwamba ni Mungu tu ameruhusu hilo jambo ili muone upendo wa Mungu katika maisha yenu, kwamba jinsi gani Mungu anavyokupenda. Haleluya, haleluya. Mmemweka wapi? Petro akampandisha mpaka juu orofani. Kufika pale akakuta maiti imelala kwenye kitanda. Mwambie jirani yako usiogope maiti. Usiogope maiti. Tena wakamwambia jirani yako, wakati mwingine ukikutana nayo lazima upige kwanza maombi ya nguvu. Lazima ucheki kwanza kiroho. Unajua kuna cheki ya kimwili na kuna check up ya kisayansi, na sisi tuna check up ya kiroho. Haleluya. Wengine huwa wanaibiwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo check up ya kimwili haioni ndani, check up ya kisayansi haioni ndani. Lazima tupige check up ya kiroho ili kama amechukuliwa na wanga na wachawi arudi hapa, maana madaktari hawana uwezo wa kumrudisha huyo. Sema amen. Mwambie jirani yako usiogope maiti. Haleluya. Wakifa ndugu yako amekufa, usikubali kumzika hivi hivi. Lazima upige maombi kwanza kidogo, ucheki kiroho kama kweli huyo amekufa au amebabaishwa. Unajua kuna wengine wanawaua wenyewe. Ngoja nikusaidie. Yaani wengine mnawaua wenyewe. Haleluya. Wamezimiwa kiushirikina, alafu wewe haraka haraka unakwenda unamzika yule mtu kaburini, anafumuka, anastuka, masogo mezo ya mchanga, hakuna pumzi na nini, anakata roho, anakufa. Lakini ungekuwa na ufahamu wa rohoni, yule ungemuinua na angekuwa anaishi. Sema amina. Hey, mtoto wa Mungu, una sababu ya kuogopa. Lazima ufufue maiti saa nyingine. Mtu akifa ndugu yako usikubali na ukazika tu. Haleluya. Uliza Swali, mmemcheki huyu kisayansi? Ndio amekufa. Mmemcheki huyu kimwili? Amekufa ndio. Sasa na mimi nataka nicheki kiroho, nione kama kweli amekufa au hajafa. Haleluya. Dorcas, kwa jina la Yesu inuka. Akainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie leo tunafufua kila kilichokufa katika maisha yako. Haleluya. Mwambie jirani yako, tumechoka na masengenyo yao, tumechoka na maneno yao, tumechoka na vijembe vyao. Leo tunafufua, tunarejesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakupa kanuni. Haleluya. Kanuni za kumgusa Mungu arejeshe kitu kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mwambie jirani yako, kanuni za kumgusa Mungu arejeshe ulichoibiwa na adui. Namba 1. Biblia inasema Dorcas alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mstari wa 36 pale anasema Dorcas alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Kanuni ya kwanza, lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Kama unataka kumgusa Mungu ili aweze kurejesha kwenye maisha yako vile ambavyo shetani ameiba, lazima uelewe kanuni. Kanuni ya kwanza, lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Mwanafunzi kweli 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 kweli. Ninapozungumzia mwanafunzi kweli kweli, namaanisha mwenye kulitii neno la Mungu katika ujumla wake. Sijui kama unanielewa. Unajua kuna mwingine anasema mimi ni mwanafunzi wa Yesu, lakini kuna maeneo mengine ameweka mipaka. Hataki kujazwa Roho Mtakatifu, hataki kubatizwa ubatizo wa maji mengi. Mimi mwanafunzi wa Yesu. Hataki kumega mkate. Mimi mwanafunzi wa Yesu. Huyo sio mwanafunzi wa Yesu ambaye Mungu anayemwangalia na kugusa moyo wake. Mwanafunzi wa Yesu kweli kweli ni yule ambaye amelikamata neno la Mungu. Kama neno la Mungu linasema usizini, hakuna kuzini. Huyo ndio mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, anayemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Huyo ndio mwanafunzi kweli kweli. Kama neno la Mungu limesema lazima ubatizwe, sio ubatizo wa kidhehebu, wala sio ubatizo wa kisanaa, wala sio ubatizo wa kikanisa. Ubatizwe ubatizo wa kibibilia. Baada ya kuokoka lazima ufunikwe na maji tele. Sema amen. Sema amen. Mwanafunzi wa Yesu kweli kweli ni yule asiyeionea haya Injili. Hey, kuna wengine wanasema ni wanafunzi wa Yesu, lakini wakija kwenye kusanyiko atakayeonekana na yeye anaguswa na Mungu. Haleluya. Mimi ni mstaarabu Bwana, nimesoma na degree 3. Haleluya. Hatujazoea kufanya hivyo. Hivyo wanafanya wale wasiokuwa na ufahamu sawa sawa. Sisi hakuna kupiga kelele wala kuwa na kuanguka chini. Haleluya. Sisi tunapiga makofi juu juu tu. Haleluya. Na tunatembea namna hii. Haleluya. Ndio. Ndio, haleluya, ndio. Lakini nasema neno moja tu, ni kwa sababu hujafungua moyo wako vizuri. Sikufungua moyo wako vizuri, uone kama utotambaa kwa magoti hapa, uone kama utotoa mate hapa. Kwa jina la Yesu, huyu Mungu anaishi na yuko hai. Haleluya. Hakuna anayeigiza hapa Bwana. Ukiniona nanena kwa lugha, ujue hiyo ipo, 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 ipo hiyo. Ongera wewe ukagusa mkono wangu leo, niko neema imekutembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe ni mwanafunzi kweli kweli? Anasemaje? Askofu mbona anainamia pembeni, anageuza sura pembeni? Haleluya. Haiwezekani uniambie wewe ni mwanafunzi kweli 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 wa Yesu, usiku unajificha kwenye vichaka. Haiwezekani. Haiwezekani, haiwezekani. Hiyo ya pili hiyo. Haleluya. Huwezi ukasema wewe ni mwanafunzi wa Yesu kweli kweli, alafu unabananishwa kwenye ukuta. Usiku jioni unabananishwa kwenye ukuta alafu mimi nimeokoka. Kwa taarifa yako unajitengenezea laana na wala sio baraka.
Wanafunzi kweli kweli. Yesu anaguswa na kina Dorcas waliomgusa kikweli kweli, kwa sababu walikuwa wanafunzi kweli kweli. Kanuni ya pili, kanuni ya pili, la kwanza lazima uwe mwanafunzi wa Yesu. Kanuni ya pili, lazima ufanye kazi, lazima ufanye kazi. Asiyefanya kazi na tano. Huko uliko kwenda hutoweza kuona muujiza wa Mungu. Hicho 5,000 ile unayo, hiyo hiyo 5,000, hiyo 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 5,000 hiyo inaweza ukafanya mambo makubwa. Unakumbuka habari za Musa? Mungu akamwambia Musa, nataka nikutume, nataka nikutume. Musa akasema, Bwana yani kwanza sina kitu, sina chochote kile. Mi wale watu nikisimama hata vaa yangu iko hivi, wataniona mimi sina maana. No, sio kweli. Yoyote niliyemuumba mimi ana kitu cha ziada, sio mtu wa kawaida, ni mtu wa tofauti. Haleluya. Sasa kukuthibitishia hiyo, una nini mkononi mwako Musa? Sina kitu, sina kitu, sina kitu. Una? Sina, fimbo tu, fimbo tu. Ananiambia kumbe huioni kama ni kitu. Haleluya. Leo nataka nikuthibitishie kwamba hiyo fimbo sio fimbo tu, hicho ni kitu. Sema kitu. 500 yako ni kitu. Haleluya. Matembele yako ni kitu. Hey, nyanya zako ni kitu. Miogo yako ya kukaanga ni kitu. Haleluya. Oh yes, nguo zako za mitumba ni kitu. Hey, nimekumbukwa leo. Leo nimekumbukwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiongelea pesa naona pata pesa. Haleluya. Hebu weka pale. Unajua siku hizi kuna watu tayari washaanza kuntime. Kwa nikipata hapa anasema, "He, leo zamu yangu leo. Leo nitapewa mimi leo." Nasikiliza Bwana anavyosema. Leo kaniambia niweke kwenye kikapu cha sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na kazi ya kufanya. Huwezi ukamgusa Mungu afanye urejesho kwenye maisha yako kama huna kitu cha kufanya. Lazima uwe na kitu cha kufanya. Haleluya. Na una tatizo, kamata 500 yako, mwambie Baba uliye mbinguni, umesema asiyefanya kazi asile, na mimi nataka kula. Haleluya. Na siendi kwa mtu yeyote, na kuja kwako, bariki huu mtaji. Na hakuna kufilisika mtu hapa. Nataka kuwa mfanya biashara mkubwa. Lakini lazima usimame kwenye maneno yako. Yaani yale maneno unayoyatamka pale lazima uyakumbuke na uyazingatie. Sio unasema siende kula kwa mtu alafu kesho unaenda kuomba kwenda. Lazima uzingatie maneno yako. Ila yale unayoropoka pale, lazima uyakumbuke yale, kwa sababu Mungu anasema analiangalia neno lake ili akapate kulitimiza. Anaangalia ulichoongea ni nini, na je wewe unakifanya sawa sawa na ulichoongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ila mimi nakushauri tu uwe msafi basi. Haleluya. Yaani hata kama unauza nyanya, hata kama unauza vitunguu, naomba uwe msafi, uwe msafi. Hata kama una nguo moja, uwe msafi. Fua usiku, asubuhi ukitamka mbele. Haleluya. Napenda kutumia usemi lakini nautumia kwa maana. Haleluya. Sio unauza biashara huku unanuka kikwapa. Pana. We mtoto wa Mungu, chukua ndimu, limao, kamua, weka harufu yako. Hakuna shida. Hey! Na unapita barabarani sio una samaki. Mimi ni mwenzako niliuzaga samaki. Samaki wa bichi. Sasa wacha wewe una sababu ya kupiga makelele. Yaani wewe unachotakiwa ni kwamba umebeba biashara yako, unanena kwa lugha, unanena kwa lugha. Unaingia kwenye maombi. Ribo saka. Ikifika saa 6 mchana nimemaliza hii biashara. Kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba le inua, inua, inua wateja kusini, kaskazini, mashariki, magharibi, wote waje kununua hii biashara. Yeke, una haja ya kuangalia mteja yuko wapi, una haja ya kuangalia nani yuko. Wewe piga maombi. Haleluya. Unabeba biashara yako unaomba, unabeba biashara yako unaomba, unabeba biashara yako unaomba. Ghafla utasikia halo, halo, halo. Shilingi ngapi?
Leo tuna birthday ya mwanangu bwana. Kwa hiyo nilikuwa naona shida kwenda Kariakoo kuchukua hizi nyanya. Naomba zote, naomba zote, naomba zote. Shilingi ngapi zote? Unabeba mzigo wako naweka mfukoni. Sasa wengine wana matatizo. Haleluya. Hebu mwambie jirani yako, mimi sina matatizo hayo. Yaani kuna wengine wakishauza wamemaliza saa 4 asubuhi, baadaye akachukua biashara nyingine aendelee, muda jua bado, anarudi nyumbani. Umeuza muda bado, ndio kwanza saa 6 mchana, kachukua biashara nyingine uuze, wewe unarudi nyumbani. Mwambie jirani yako, mwaka wa urejesho huu. Hatutobaki katika hali ile ya kawaida. Mwambie mimi nakataa kwa jina la Yesu kubaki pale pale nilipokuwa. Sitaki. Fanya kazi. Haleluya. Fanya kazi. Na ukifanya kazi biashara kama haitoki, mbane Mungu. Wewe usihangaike na lolote, wewe mbane Mungu. Mwambie sasa mzee, ina maana leo hutaki mimi nile? Maana umesema mwenyewe asiyefanya kazi asile. Leo mimi nimepiga mguu toka asubuhi saa hizi saa 8 sijapata hata 100. Leo hutaki mimi nile? Shida ya watu mambo ya kibana, badala ya kumgeukia Mungu anamgeukia mwanadamu. Jamaa yuko wapi? Askofu Michael yuko wapi? Askofu saidie 500, sijala leo kabisa. Sio mimi. Haleluya. Mbane Mungu. Mimi nitakupa leo, utakula, kesho utahangaika tena. Huyu akikupa huyu, akiishi huyu, kinabaki. Haleluya. Kinadumu. Haleluya. Kinakaa. Maisha yako yatabaki yako. Haleluya. Mwambie jirani yako namba 3. Namba 3. Ya kwanza tumesema lazima uwe mwanafunzi. Lazima uwe wa Yesu. Haleluya. Namba 2, lazima ufanye kazi. Dorcas alifanya kazi. Namba 3, Dorcas alitoa. Lazima utoe. Yaani hiyo haina mjadala. Kama unataka kurejeshewa na Mungu lazima utoe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Dorcas alikuwa akitenda mambo mema. Haleluya. Alafu akatoa, akawapa wajane. Haleluya, akawa anawavalisha. Piga nguo sawa sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa. Biblia inasema heri kutoa kuliko kupokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ujifunze kutoa. Utoke kwenye uchoyo, utoke kwenye ubaili. Una sababu ya kumbailia Mungu? Huna sababu. Anayekubariki, anayekupatia ni Mungu. Toa. Toa kwa Mungu wako, toa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Toa. Kutoa kunaambatana na matendo mema. Biblia inasema Dorcas alikuwa na matendo mema. Mstari wa 43 anasema hivi, toa, fanya matendo mema. Onyesha sura ya Kristo katika maisha yako na katika kazi yako. Achana na mchezo wa kupokea rushwa, fanya matendo mema. Achana na ufisadi, fanya matendo mema. Hudumia watu. Unajua kuna watu wengi wanapata utajiri kutoka kwa wanadamu. Yaani shida ndio iko hapo. Ukipata utajiri kutoka kwa wanadamu lazima utaondoka tu. Tunataka tupewe tupate utajiri kutoka wapi? Kwa Baba. Yaani mbinguni kule unakabidhiwa store yako. Ndio sasa store yako wewe hii hapa. Ukishapewa store yako mbinguni unataka nini tena? Haleluya, uishiwi wewe. Uishiwi, mambo yako safi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako, unatoa wewe? Ngoja nikwambie, shetani anaelewa kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Hakuna mtu ambaye akatoa akaachwa na Mungu. Mwangalie jirani yako vizuri. Mwambie mara yako ya mwisho kutoa ni lini? Usimwone anacheka, yaani ukimwona anacheka ujue kuna issue inaendelea hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya kwanza, lazima kufanya nini? Uwe mwanafunzi wa Yesu kikweli kweli. Kanuni ya pili, lazima uwe fanya kazi. Tatu, toa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu atarejesha yale yote ambayo yameibiwa na nani? Na shetani. Biblia inatuambia ya kwamba kwa sababu ya sifa hizi ndani ya Dorcas, haleluya, Mungu akasema hapana, huyu siwezi kumwacha kuwa maiti, lazima niweke ushuhuda ya kwamba yuko mtu ambaye alikuwa mwanafunzi wangu kikweli kweli, yuko mwana wa mtu mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi kwa bidii, yuko mtu ambaye alikuwa anatoa kwa jina langu. Huyu lazima kumbukumbu iwepo kwa mataifa yote ya ulimwengu, wapate kuona huu ushuhuda. Kwa hiyo Dorcas, hakuna kuzikwa, hakuna kuungua, inuka, simama, uwe mzima. Dorcas akasimama, akaendelea na maisha. Haleluya, akaendelea kuachilia sura ya Yesu katika maisha ya wanadamu. Leo hii tunasoma taarifa za Dorcas, tunataka tusome taarifa zako pia. Mwambie jirani yako, tunataka tusome habari zako wewe. Haleluya. Sasa sizungumzi kwamba utarudishwa tena kwenye Biblia, lakini kwenye maisha yetu ya kila siku tunapokuona tupate ushuhuda, tukusome, alafu tueleze habari zako. Matendo makuu ya Mungu yanaonekana kwa kupitia wewe, kwa sababu umekuwa mwanafunzi wa Yesu kikweli kweli. Haleluya. Umekuwa ukifanya kazi kwa bidii. Haleluya. Asante Yesu. Na pia umekuwa ukitoa. Mwambie jirani yako, punguza kuombaomba, kama sio kuacha kabisa. Haleluya. Unajua, ngoja nikwambie kiukweli kabisa. Ninakueleza ukweli. Niliwaambia wachungaji wangu hapa kwenye mkutano wa wachungaji, nikaambia sasa hivi tunaacha kuwasapoti. Mchungaji vipi? Wewe, tunaacha kuwasapoti. Sasa inakuwa tunaacha kuwasapoti. Kwa sababu ukishaweka mtazamo wako kwa mwanadamu, basi ushafunga mlango. Ni vizuri tukate mawasiliano, tujifanye kama tukuangalie hivi, lakini tunakuangalia, lakini kama tunajua tuangalie hivi, lakini kwa tunakuangalia. Haleluya. Ili kusudi ukusanye nguvu zako vizuri na umtafute Mungu kikamilifu, ili Mungu afanye mambo katika maisha yako. Toka kwenye kuwategemea wanadamu. Kazi ya Mungu haiendi kwa sababu mtazamo wako umeweka kwa mwanadamu. Lazima huyu anisaidie, lazima huyu anisaidie. No, atakaye kusaidia sio mwanadamu, atakaye kusaidia ni Mungu wako aliye hai. Pambana na Mungu wako aliye hai, afanye kitu kwenye maisha yako. Sema amen. Tusimame, simama. Simama, simama, nimemaliza. Tusimame, nakusubiri wewe usimame, nakusubiri wewe usimame. Tuko sawa? Nyosha mkono wako juu mbinguni. Nyosha mkono wako juu mbinguni. Nyosha mkono wako. Kuna maeneo ambayo tunakwenda kushughulika nayo mchana wa leo. Eneo la kwanza, tunakwenda kumsihi Mungu arejeshe kila mtoto aliyepotea. La pili, tunakwenda kumsihi Mungu arudishe kila ndugu aliyepotea. La tatu, tunaenda kumsihi Mungu arudishe kila kazi iliyopotea. Kazi iliyoibiwa na shetani lazima irejeshwe. Pesa yoyote ambayo shetani ameiba lazima irejeshwe. Wako baadhi ya watu majina yao yameibwa. Tunaenda kumsihi Mungu arudishe majina yao. Jina lako lazima lirudishwe. Heshima yako lazima irejeshwe kwa Mungu wetu aliye hai. Lakini pia wapo ambao afya zao zimeibiwa. Inua mkono wako wa kuume juu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante Yesu kwa neema hii ambayo Mchana wa leo mbele zako, sawa sawa na Dorcas alivyosimama mbele zako, na kwa sababu alikupendeza ukafanya urejesho wa uhai wake, na mimi leo Bwana Yesu ninasimama kwenye nafasi hii. Viko vitu katika maisha yangu vimeibiwa na shetani. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukarejeshe mchana wa leo, ukarejeshe mchana wa leo yote yote yaliyoibwa na shetani. Bwana Yesu, rejesha mtoto wangu, yuko mtoto wangu ambaye ameibiwa, ameibiwa. Yuko mwingine ameibiwa ufahamu, ameibiwa akili. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, rejesha ndugu yangu katika familia aliyeibwa na shetani, mrudishe. Bwana Yesu, Bwana Yesu, rejesha kazi yangu Bwana Yesu iliyoibiwa na shetani. Bwana Yesu, rejesha afya yangu iliyoibiwa na shetani. Bwana Yesu, rejesha jina langu, rejesha jina langu, heshima yangu. Bwana Yesu, rejesha mimba yangu aliyoiba shetani. Bwana Yesu, rejesha mume wangu. Bwana Yesu, rejesha maono yangu. Bwana Yesu, rejesha fedha zangu ambazo shetani ameiba. Bwana Yesu, rejesha nyumba yangu, rejesha kiwanja changu, rejesha uzima wangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, wewe ni yule yule jana, leo na hata milele, utabaki kuwa Mungu kwangu katika jina la Yesu. Mchana wa leo, mchana wa leo ninakuita Bwana Yesu, ondoa aibu hii, ondoa aibu hii, ondoa aibu hii kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Popote shetani ulipozuia, mchana wa leo na kutangazia neno la Mungu linasema katika kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19 mpaka wa 20, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui shetani, mzimu, uchawi, uadui, kwa jina lako na kutangazia mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Yes. Jina, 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 jina tafadhali. Inua mikono yako juu. Tulia, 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 nyamaza kimya. Nyamaza kimya hapo ulipo. Tulia, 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 tulia. Tulia, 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 tulia. Asante.
Jina lenye nguvu ni Yesu, Ni Yesu. Sina jina
Usiimbe wewe, kama kuimba imba moyoni tu, tulia.
oh, ila jina lako Yesu.
Yes Lord.
Oh, jina lenye nguvu ni Yesu, ni Yesu.
Ndio Bwana. Yes Lord.
Sina jina,
Hallelujah Lord.
ila jina lako,
Ila jina lako Yesu,
jina lenye nguvu
jina lenye nguvu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Oh, ni Yesu.
ni Yesu.
Sina jina lingine
Sina jina lingine
ila jina lako Yesu.
ila jina lako Yesu,
Oh, jina lenye nguvu
jina lenye nguvu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina lenye mamlaka,
ni Yesu,
jina lenye uweza,
ni Yesu,
oh, ni Yesu.
ni Yesu,
Jina lenye nguvu,
Yesu,
jina liponyalo,
ni Yesu,
jina linafungua,
ni Yesu,
oh, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina lenye nguvu,
ni Yesu,
jina linalookoa,
ni Yesu,
oh, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina lenye nguvu
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina linaloponya
ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Hakuna jina kama jina lako, tunakuita Yesu,
ni Yesu, ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina linalofufua
ni Yesu,
ni Yesu, ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
ni Yesu,
Jina linaganga moyo,
Yesu,
jina linainua
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu,
ni Yesu.
Yesu,
Jina lenye mamlaka yote,
ni Yesu,
kila goti litapigwa mbele zako.
Yesu. Tulia, tulia, nyosha mikono yako juu, tulia kwa dakika moja, tulia kwa dakika moja, tulia kwa dakika moja, tulia kwa dakika moja, tulia. Alafu ita kimoyomoyo, acha kumwangalia jirani yako hapo, unashughulika na maisha yako mwenyewe. Ita Yesu kwa kimoyomoyo tu, sema Yesu, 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 Yesu. Kimoyomoyo tu sema Yesu, Yesu, Yesu. Usifikiri ukisema kimoyomoyo asikia, anasikia kwa sababu yupo tayari hapo ulipo na yupo mahali pote. Haleluya. Wewe sema tu taratibu, sema kimoyomoyo tu. Yesu. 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 Yes. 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 Tayari amefika, tayari amefika. Oh, haleluya, haleluya, asante, asante Yesu, asante Yesu, asante, asante, asante. Oh yes, nasikia kuna mtu anaambiwa, haya, chukua, chukua mume wako, chukua, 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 chukua mume wako, chukua mume wako, chukua, ndio.
Mpe Yesu makofi ya shangwe.